Uliyeokoka, ukiona mambo hayaendi kwa kupitia maombi, geuza namna yako ya kuamini. Sasa anza kufanya kama neno linavyosema. Using'ang'anie kufunga na kuomba ili jambo litokee. Unasema sasa sifungi tena, sijifungi chumbani niombe ili chakula kiletwe. Sasa natafuta shamba la kulima. Sasa naingia chumbani nachukua unga wa mahindi au unga wa ngano, na saga chapati, napita nyumba kwa nyumba, napita kuuza asubuhi, ninapata hela, naenda kusomesha watoto. Kuanzia sasa mtu akishatoka kwenye uchanga ukishakuwa mtu wa imani tena huishi kama mtu unayesubiri muujiza toka juu. Wewe unasababisha muujiza utokee. Hela huna, unaenda kwa mtu, bana, hakuna kazi ya kufanya hapo. Kazi gani? Nataka kufyeka tu hapo bana. Unafyeka. Sasa nikulipe ngapi? Wewe utakayoona bana. Anakupa 1000, 5000. Sasa hii 5000 hii inanitosha. Uende kununua chakula, uende kufanya nini? Nitakunywa uji. Naenda sokoni, kilo moja ya unga wa ngano, hamira, kopo la mkaa na mafuta ya kupikia. Naenda nyumbani. Nasema Bwana, neno lako limesema utabariki kazi ya mikono yangu. Unasaga ile ngano, unachanganya, unatengeneza mabumunda. Unafahamu mabumunda? Maana ndio unaielewa. Hujui chapati, hujui maandazi ya kumimina, sijui nini. Wewe unajua mabumunda kama yale wa Bena. Unatengeneza mabumunda yako ya ngumi ngumi 10. Asubuhi na mapema, Bwana kumekucha, unamsalimu Mungu wako, unasema Bwana umesema ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Bwana ninakoenda ukanipe na huyo mtu nimpe neno. Akiwa anakula mkate, mimi nitakuwa nampa neno. Unafika hodi hapa, karibu, vipi? Hujambo? Si jambo. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu anawapenda sana. Ni kweli anatupenda. Ulikuwa unasemaje? Nilikuwa tu nataka nikuombee, lakini niseme Mungu akubariki leo kazi, Mungu akaibariki kazi yako ukafanikiwe. Kwani umeweka nini huko? Nina maandazi nauza. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Oh, unauza? Okay, mtumishi wa Bwana. Unauza shilingi ngapi? Maana sasa ameshajua wewe ni mtumishi wa Bwana, lakini hutaki chakula kwake, unataka kumuuzia neno na maandazi yako. Umemaliza kumuombea ili akabarikiwa kazini. Maana amesema lazima tunamwamini Mungu tutachanua. Mungu akakuchanulia huko kazini kwako. Sasa mama, mbona umebeba mfuko, umeoga maji yako vizuri, sio unanuka kikwapa, umeshaoga vizuri, una kamfuko kako hapo umekaweka vizuri. Hey, kuna maandazi. Oh jamani, hata kama si nawahi kazini, hebu nipe niyachukue. Shilingi ngapi? Ni 10,000 au 20,000. Ni 20,000. Haya nipe tu. Anayachukua, anayakunja, anaenda naye kazini kugawia rafiki zake. Yaani sio kwamba ana nini, anakuunga mkono. Mungu anamwambia nunua haya, huyu ana kazi ya kunishuhudia. Sio unawahi nyumbani kwa mtu asubuhi, rabasakaya, Mungu wa Bwana anasema wewe utalipia ada ya wanangu. Mlizaa wote. Neno halisemi hivyo. Kama unaomba jambo halitokei, manake kipindi chako cha kula kwa ubwete ubwete kimeisha. Kipindi chako cha kuponywa kimuujiza muujiza kimekwisha. Kwa jasho. Sasa hivi unasikia kuna uvimbe tumboni. Nasema okay, Bwana ulisema kuishi ni Kristo, kufa ni Wacha nikutumikie. Mi wakati natumikia, na we tumikie huo ugonjwa uko ndani. Ninakueleza hivi, huo uvimbe hautavumilia ule moto wa injili utakaoipeleka. Uvimbe unayeyuka wenyewe.